Hello, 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 nimekuja kwenu wapendwa. Leo na mada ambayo nataka tuchangie. Hii mada ni nyingine ambayo nimeleta kwenu siku ya leo, nataka tuichangie wote. Mada yetu ya leo nitaanza tena na swali, maana mtu akianza na swali anataka ajue, na ndio maana na mimi nimeamua kwamba mada zetu tutakuwa naanza na swali. Katika swali hilo ndio tutakuwa tunasaidizana mmoja kwa mwingine ili tuweze kupata majibu. Mada yetu ya leo ni kwamba kwa nini nchi zetu za Afrika ziko nyuma kimaendeleo? Mada yetu ya leo ni kwamba kwa nini nchi zetu za Afrika ziko nyuma kimaendeleo? Na nchi hizo za Kiafrika ukikompea na nchi za Asia ama za Amerika ya Kusini, ukikompea bara letu, unaona kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa kimaendeleo. Kuna nchi katika continent ya Asia na bara na Amerika ya Kusini, mamiaka ya 60 huko zilikuwa ziko sawa na nchi zetu za Kiafrika, yaani zilikuwa ziko sawa kabisa na nchi nyingi sana za Kiafrika, lakini jaribu kuzitembelea nchi hizo za Asia na Amerika ya Kusini kwa siku ya leo, jaribu kuzitembelea, utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani nchi zetu za Afrika zimebaki nyuma. Afrika tunaomba Mungu sana. Afrika tuna wasomi wengi ambao walisomea ndani hata nje ya nchi ama ya continent yetu. Afrika tuna madini mengi sana. Kila nchi ina madini Afrika. Nguvu kazi, yani vijana. Afrika ni continent ambayo tuna vijana wengi sana ambao wanaweza wakafanya kazi, kama ni misitu, kama ni wanyama, maji, vyote vimejaa Afrika. Tumekosea wapi sisi ili nchi zetu ziweze kuendelea? Au ni mifumo ambayo tuko ndani ndio inatuma nchi zetu zisiendelee? Toeni maoni yenu, weka komenti tuweze kuchangia kipindi hiki. Gawa kwa kila mmoja atoe maoni yake, na nina uhakika kwamba Mungu atatusaidia. Asante sana.